Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa. Moja kati ya kitu ambacho binafsi katika ulimwengu wa burudani na kifahamu, mimi ni muumini kidogo wa utamaduni wa hip hop, lakini pia ni mpenzi wa mziki wa rap. Sasa mbele yako leo, mi binafsi naweza nikasema tumebahatika kukutana na moja kati ya vijana wachache sana katika kizazi hiki tulichonacho sasa. Zamani ukizungumzia storytelling utamtaja Prof Jeezy, utamtaja Crazy GK na watu wengi kibao walikuwa wanafanya poa. Hata mwanafalsafa kidogo alikuwa ni mzuri kwenye kuhadithia. Lakini katika kizazi cha sasa ni wachache sana. Utamtaja kidogo labda P Mawenge, utamuokota Rapture, lakini huyu hapa mwamba mwingine anaitwa Yuzzo Mwamba. Nadhani wengi mnamfahamu, na kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia rap kwa sasa, lakini na utamaduni mzima wa hip hop Tanzania, utakuwa unamfahamu vizuri sana. Kwa nini tumekutana naye leo? Ana maswali yangu mengi sana ambayo naamini hata wewe ulikuwa unajiuliza. Yuzzo, mambo vipi mzee?
Bwana, niko poa.
Moja kati ya identity kubwa ya Yuzzo kwenye utamaduni wa hip hop lakini pia katika mziki wa rap ni storytelling. Unadhani kwa nini uliamua kuchagua engo hii mzee?
Kwa sababu nilichagua kwa sababu nijue hii engo itakuwa rahisi sana kuwaelekeza watu kuliko kuwapa metaphors nyingi. Kwa hiyo niliamua nichague upande huu wa story.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nipunguza metaphors lakini pia kuwajenga watu katika kunipa attention.
Nimezungumza na rappers wengi sana, wanasema hakuna kitu kigumu kama kumhadisia mtu ukalitengeneza tukio mpaka likaisha kwa verse 2 mpaka 3. Wewe kwa nini unahisi ni rahisi mzee?
Kwa sababu mimi nipo ndani ya mitaa, kwa hiyo najuaga mitaa inataka nini, afu na story mara nyingi haziwezi kuisha. Mimi ni mtu ambaye napenda sana story.
Okay.
Yaani acha hizi za nini, napenda sana story, sio za movie, sio za nini. Kwa hiyo na story nyingi yani hapa mafaili kwanza ndo bado sijayafungua.
Ya, ndo kwanza picha linaanza.
Yeah.
I say. Bwana Yuzzo, kwa ufupi sana, yawezekana mimi nakufahamu na washikaji zangu karibu, lakini moja kati ya kitu ambacho utakubaliana na mimi, wasanii wetu wengi wa Bongo Flava ama Tanzania kwa ujumla, kuandika biography ni ngumu sana. Maybe labda Hatua TV tunaweza tukabahatika leo kwa yule ambaye anamfahamu Yuzzo kwa mara ya kwanza leo. Kwa ufupi sana, Yuzzo ni nani?
Yuzzo ni msanii, mwana hip hop, rapper, mwalimu, mtu ambaye ana hold degree education ya geography na history.
Okay. Okay.
Lakini pia Yuzzo ni mtoto wa mchungaji. Kwa haraka zaidi, Yuzzo ni mshindi wa BSS season ya 11. Katika season 14 mpaka sasa Yuzzo anabahatika kuwa mshindi wa kwanza wa BSS wa hip hop kutoka imeanzishwa.
Wow.
Yeah, lakini bado pia Yuzzo ni storytelling, mtu ambaye ana inspire jamii, mwanaharakati, mzalendo
Okay.
wa njia yake kabisa.
Binafsi leo nimekutana naye Dar es Salaam. Mwenyeji wa wapi huyu?
Njombe Makambako.
Okay. Anawakilisha vyema nyanda za juu kusini. Kitu alichonifurahisha ni kwamba katika season 14 yeye alibahatika kuwa mshindi wa kwanza wa rap. Nakumbuka hilo kwa sababu hata kina Kara Jeremiah aliishia nafasi za 5 kule. Hongera sana. Tuseme ili taji la kuwa the best one lakini pia mshindi wa BSS limekuwa zito ama na heshima kiasi gani kwako?
Hii ni recognition kwa upande wangu mimi, ni inafanya watu inakuwa rahisi sana kuni recognize, yani kunifahamu, kunipa tagi, kuelewa kwamba huyu ni fulani. Unaposema yule ni yule dogo, kwa sababu ni pekee mshindi pekee ambaye alishinda kwa kuchana. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu hata ukiwa ambaye hakujui kabisa kukuelezea hivyo. Ya, na kuwa mshindi manake ni kuishinda mioyo mingi.
Mengi ya.
Ya, kwa hiyo niseme hivyo.
Sababu unapigia kura bana.
Ya, unapigiwa kura, kuna vitu vingi sana hapo katikati. Kwa hiyo mpaka inafika nafasi hiyo manake tunakuwa tumepambana sana.
Sawa sawa. Jamani, mimi naomba nikimbilie mbele kidogo alafu baadaye nitarudi nyuma. Tarehe 4 hapa kuna moja, I mean, weekend hii kuna moja ya tukio kubwa sana ambalo baadaye utakuja kutupa maelekezo kwa undani zaidi. Lakini kabla tujafikia kwenye tukio lako muhimu la wiki hii, Master J ni moja kati ya marejendali Lakini magodfather wa muziki huu P-Funk na Master J ni watu ambao wanaufahamu vizuri sana muziki wetu wa Bongo Flava. Na si kuufahamu pekee, ni producers, baadhi ya producers wachache sana ambao ni masound engineer vile vile. Kwenye moja ya post yako uliyoiweka kumwalika kama mgeni rasmi, ulisema he's just like a father to you. Ni moja kati ya watu ambao unawaheshimu na unawapa heshima hiyo, lakini nilichokipenda zaidi ni kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuamini kuhusu wewe. Ilikuwaje bro? A little bit the story. Ilikuwaje Master J akaamini ndani ya Yuzzo?
Kwa sababu naweza nikasema tokea BSS imeanza mimi ni mtu ambaye ni kwa wasanii wa kuchana, mimi nilichana mistari michache sana nikapita. Yaani alivyosema tu anajua, kila mtu alifuata akubisha, akasema huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua. Unajua kwamba hiyo ni for the first time, lakini akasema nilikuwa nimesha kumaki muda mrefu sana. Nilijua una kitu, kwa hiyo nilisema nitaenda na wewe. Kwa hiyo BSS yetu sisi kulikuwa jaji anachagua watu wa kwenda nao mpaka finali. Kwa hiyo yeye alinichagua mimi.
Okay.
Na huwezi amini katika timu yake pia mara hapo tulikuwa wawili, ila bado nikabaki mimi. Kwa mpaka mwisho wa safari. That's why wanasema yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuniamini. Kabisa kabisa.
Nadhani ndio ya Master J ndio imefanya kumtengeneza Yuzzo tulionaye sasa na huyo anayekuja baadaye.
Kwa sababu pale yeye kama muda ule kipindi kile yeye angesema no, kulikuwa hakuna mtu mwingine ambaye angeniangalia kwa jicho la huruma. Lakini ile ndio yake iliendana pia na jitihada zangu.
Okay.
Unamjua Master J ni mtu ambaye hawezi akakaa msikilize mtu kama hana kitu. Sio tu katika kuimba, hata katika masuala ya kibiashara. Ikogo hivyo.
Na ni mzee mmoja ambaye amenyooka yule, moja ni moja, mbili ni mbili.
Moja ni moja, mbili ni mbili.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini asilimia kubwa ya washindi, si washindi tu, washiriki wengi wanaofanya vizuri BSS baada ya msimu husika kuisha, huwa tunawahesabia miezi 6, 7 mbele, huwa wanapotea sana. Yuzzo tunaye mpaka sasa. Nini tofauti yake yeye na washindi waliowahi kupita?
Kujiposition. Kila mtu ana kitu ambacho alienda kufuata alivyoenda kwenye mashindano. Mimi nilikuwa nimeenda kwa lengo kubwa la kufuata mashabiki na kutaka nijulikane. Kwa hiyo nilipokutana na upepo wa kujulikana na upepo wa mashabiki, mimi naishi nao mpaka leo.
Kaishi na
Yaani mimi hivyo, yaani mimi naenda kukuta sehemu hata pale nimetilinganya, sijui kuna clip za matusi zimetokea pale sijui nini. Watu watakao kuja kucomment utasikia tu tulivyokuwa tunakupigia kura hatukujua utakuja kufanya 1 2 3. Kwa hiyo nyinyi ndo nawatafuta. Kwa nini nikiposti kazi ya msupport nyinyi? Shida nini? Mbona nikiposti kiki mna nani?
Naenda.
Mnakuja. Kwa hiyo najua mimi ndo mpitu pekee pia kuendelea kufanya mashabiki hao waendelee kubaki hapa.
Okay.
Kwa hiyo na wa maintain yani.
Sawa. Vipi lawama ambazo zinatupiwa Bongo Star Search kwamba hawana consistency, hawana follow up ya baadhi ya wasanii ambao wanawatoa? Wewe kwako imekaaje? Umeshawahi kuwa depressed baada ya kuona ile tag ya support uliokuwa nayo kutoka kwa Madam Rita, Master J mwenyewe, Salama na crew nzima ya BSS kukatika mara baada ya mashindano kuisha? Ishawahi kukata au ni story tu kwamba follow up ipo?
Follow up bwana anakuwa kwa msimu husika. Alafu na wewe pia unajua unaishije nao vipi yani? Yaani wewe na BSS na wao wale member mpo vipi? Kama mpo fresh wataendelea kukufollow, wataendelea lakini kuna mwingine akimaliza mashindano anamunfollow Madam Rita, anamunfollow Master J, anafanya umeona, ana kama pale anatoa hata ile baji ya kwamba mshindi sijui wa BSS inafutwa. Hamna mtu atakayeenda kufanya follow up na wewe.
Ni kama wasanii wenyewe na nyie mnayanza.
Yani hivyo yani. Au mtu ndo kama vile anaanza kulalamika, wewe sijalipwa, sijafanyaje na umelipwa. So unajua kwamba nikifanya hivi nitapata kiki. Iko hivyo.
Umenitangulia mbele bwana, nitaka nikuulize hilo hilo bwana. Wewe Kibunda vipi?
Mimi nilipwa mzee wangu. Nilipwa vizuri tu.
Okay.
Nilipwa na nilifanyia mambo ya maana kabisa ya msingi mno.
Okay. Sawa. Wewe ni rapper na lakini pia ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema ni kweli mnaishi katika utamaduni wa hip hop. Moja kati ya nguzo kubwa ya hip hop ukitoa rap, kugani mashairi na mambo mengine ni knowledge, lakini pia uhalisia, si ndio?
Wewe naamini ni mtu ambaye una knowledge ya kutosha sana, ndio maana unatupa story nyingi ambazo ni controversial, lakini pia zinaeleweka sana, mambo ambayo yapo katika dunia. Lakini kingine naamini wewe ni mtu ambaye ni halisi kabisa na unaishi maisha yako halisia. Mimi na swali moja tu. Kwa sababu wewe ni mwana rap, nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, utanijibu hili. Kiki ina nafasi kubwa sana kwenye mziki, aidha iwe Bongo Flava au rap.
Yeah.
Ndio hapana?
Ndio, kiki ina nafasi kubwa sana.
Okay.
Hilo ndo kae ujue. Kiki ina nafasi kubwa sana kukupandisha lakini na kukushusha msanii.
Okay.
Inategemeana unafanya kiki gani na muda gani.
Okay. Inawezekana ndo maana saizi pia Yuzzo Mwamba ameamua atengeneze kiki zake mbili za maana ili aende mjini.
Usikute.
Nakuuliza hivyo kwa sababu moja kati ya goma la maana ambalo lina miezi kadhaa ulifanya na Baddest. Ilitika, nimekusikia kwenye moja ya interview kwamba support iliyokuwepo kabla ngoma haijatoka ni tofauti na baada ya ngoma kutoka, kwa sababu umesema uko real na ulitamka kwa maneno kwamba haina haja ya kupindisha pindisha, mimi nakutafuta ili tusapotiane na maisha yaende, alafu nilikulipa. Do you think namna mlivyolipana na Baddest ilikuwa ni mpaka promotion ya ngoma au ilikuwa ni kwa ajili ya studio session peke yake?
Ninapokuja nakwambia bwana kufanya collab na wewe bei gani? Kiasi fulani. Alafu ukiwa kwenye matatizo ndo utaanza kuniambia wewe sasa. Ah, mdogo wangu hapa kama yule unalipa lipa leo. Kwa sababu si unajua mimi na mambo mengi. Itafaa tufanye na promotion na nini nini. Kwa hiyo lipa leo ili nikupange kwenye ratiba zangu. Nitajikunjua mimi na timu yangu tutakulipa. Baada ya hapo tutakwambia bwana tarehe fulani tunatoa nyimbo, na wewe utatuambia hiyo tarehe unatoa nyimbo, tutaacha, tutategea tarehe nyingine. Ambapo hiyo tarehe sisi tukishakuja kutoa nyimbo, wewe tutakupigia simu utapokea. Tutakutafuta hautatujibu, utatusha kuwa unaangalia unapita hivi. Umeona eh? Lakini ni masuala ya nafasi. Pale wewe unadhani anapungukiwa nini? Ana anachopoteza. Kwa kuwa ana anachopoteza, then maisha yanaendelea. Tunaumia tunabaki kuwa sisi. Sisi ndo tunakuwa tunaendelea kuumia. Kwa bwana Yuzzo okay, sasa tena inabidi ulipe tena collab na msanii mwingine. Mimi silipi. Mimi siwami. Yaani mimi tu nijisemee ukweli, mimi mambo ya mimi kwanza siamini kwenye collab. Angalia nyimbo zangu nyingi.
Yes, nyingi unasimama mwenyewe.
Nasimama mwenyewe kwa sababu najuaga madhara ya collaboration. Stamina shai kun surprise, baada stikashani surprise. Kwa najua hapa nikiplace mtu mwingine na yeye atani surprise vile vile.